Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 4 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi asubuhi ya leo, na tunapojifunza neno lako, kalifanye likawe chemchemi ya uzima katika maisha yetu, kupitia jina Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Somo la leo linasema Bwana wa Uzima. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Mkulima aliye Mungu alipanda shamba zuri la mizabibu juu ya vilima vya Palestina. Lakini watu wa Israeli walipuuza shina hili la mbinguni. Kwa hasira walilitupa nje kupitia juu ya ukuta wao wa shamba, wakalichubua, wakalikanyaga kwa nyayo zao zenye hasira, na wakatumaini kuwa wameliangamiza milele zote. Mkulima aliliondoa shamba lililovunjwa vunjwa, naye akalificha wasilione. Kwa mara nyingine tena alipanda mizabibu, lakini kwa namna ambayo shina halikuonekana tena. Matawi yalining'inia juu ya ukuta na vikonyo viweze kuungwa juu yake, lakini shina lenyewe liliwekwa mahali ambapo nguvu za kibinadamu zisingeweza kufikia wala kufanya madhara. Katika ulimwengu huu ulio na giza la dhambi, huzuni na kifo, Mwana wa Mungu alikuja akiwa na nuru ya msamaha, amani na uzima wa milele. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Lakini ulimwengu ulimchukia Kristo kwa sababu usafi wake mkamilifu ulikuwa tofauti na uchafu wa uovu wao. Walimkataa na kumsulubisha Bwana wa uzima. Mungu alimfufua kutoka katika wafu na alimficha ili watu wanaokufa wasimwone, lakini bado ni Mwokozi wa wanadamu. Yeye bado ni shina la mzabibu, chimbuko na mdumishaji wa uzima wa kiroho. Bado neema, nguvu na wokovu vinapatikana kutoka katika ukamilifu wake. Japokuwa mzabibu wenyewe hauonekani kwa macho, matawi yake yanaonekana. Japokuwa Kristo ameondolewa machoni pa wanadamu, uzima na nguvu zake vinadhihirishwa katika wafuasi wake. Vikonyo bado vinaweza kuunganishwa na mzabibu, kama vile tawi linapokwanyuliwa bila majani, likiwa na mwonekano wa kutokuwa na uhai linapopachikwa katika shina lenye uhai, na nyuzi kwa nyuzi na veini kwa veini hupata uzima na nguvu ya shina mpaka lichipue na lizae matunda. Ambapo hali kadhalika mwenye dhambi anaweza kwa njia ya toba na imani na kujiunganisha na Kristo kuwa mshiriki wa asili ya uungu na kuzaa katika maneno na matendo tunda la maisha matakatifu. Yesu anao uzima ndani yake, na uzima huu anautoa ili kuwapa bure watu waliokufa katika makosa na dhambi. Ndiyo, anawapa usafi wake, heshima yake na kuinuliwa kwake. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tawi lisilokuwa na maji linapounganishwa na mzabibu ulio hai, linakuwa sehemu ya mzabibu. Linakuwa hai likiwa limeunganishwa na mzabibu. Kadhalika, Mkristo anaishi kwa kuunganishwa na Kristo. Mtu mwenye dhambi na mwenye ubinadamu anashikamanishwa na yeye aliye na utakatifu na uungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, kuna mtu yeyote aliyewahi kuniambia kuwa amemwona Yesu ndani yangu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki.